Rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha dhamira yake ya kumaliza vita vya Urusi na Ukraine haraka iwezekanavyo, akisisitiza umuhimu wa kukomesha umwagaji damu. Akizungumza na waandishi wa habari, Trump amesema kuwa alikuwa na mazungumzo marefu na Rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, akieleza matumaini kuwa amani inaweza kupatikana. Tutafanya kazi ili kuvimaliza haraka iwezekanavyo, Trump alisema. Nadhani Rais Putin anataka amani na Rais Zelensky anataka amani na mimi nataka amani. Nataka tu kuona watu wakiacha kuuawa. Trump alieleza kuwa yeye na Putin wanatarajiwa kukutana Saudi Arabia kwa mazungumzo ya ana kwa ana ya mara ya kwanza. Pia alidokeza kuwa mikutano ya baadaye inaweza kufanyika Marekani na Urusi. Akizungumzia uharibifu wa vita hivyo, Trump alikadiria kuwa takriban wanajeshi milioni 1.5 wameuawa. Sijawahi kuona kitu kama hiki. Nina picha ambazo huwezi kuamini. Wanajeshi vijana wazuri wanateketezwa kabisa, alisema. Rais huyu alielezea uwanja wa vita kama eneo bapa ambapo risasi ikifyatuliwa kitu pekee inaweza kupiga ni mwili wa binadamu, akisisitiza ukali wa mapigano hayo. Alilaani uharibifu wa miji na miji midogo ya Ukraine, akisema ni aibu kile kilichotokea kwa nchi hiyo. Hili lisingetokea ikiwa ningekuwa rais. Trump pia aligusia migogoro mingine ya kimataifa akisema shambulio la Oktoba 7 katika Mashariki ya Kati nalo lisingetokea chini ya uongozi wake. Alielezea imani yake kuwa maendeleo yatafikiwa katika juhudi za kidiplomasia zijazo ikiwemo mikutano ya Munich. Tutafanya jambo, wanakutana Munich kesho na nitakuwa na mazungumzo na Rais Putin zaidi kwa njia ya simu, Trump alisema. Lakini hatimaye tunatarajia kukutana ana kwa ana huenda Saudi Arabia mara ya kwanza, kuona kama tunaweza kupata suluhisho. Tunataka kumaliza vita hivyo. Vita hivyo ni janga.
Thank you. When and where do you plan on meeting with Vladimir Putin, and were there any preconditions?
No, we had a great call, and it lasted for a long time, over an hour this morning. I also had with President Zelensky a very good call after that. And I think we're on the way to getting peace. I think President Putin wants peace, and President Zelensky wants peace, and I want peace. I just want to see people stop getting killed. We're very far away from that particular war, but that's a vicious war. Probably 1.5 million soldiers killed in a short period of time. I've never seen anything. I have pictures that are, you wouldn't believe it. You wouldn't believe what you have to look at. Young, beautiful soldiers that are just being decimated. And it would be nice to end it immediately. But we had a very good talk with, people didn't really know what President Putin's thoughts were, but I think I can say with great confidence he wants to see it ended also. That's good. And we're going to work toward getting it ended and as fast as possible. It's a horrible situation going over. It's flat land, and the bullet goes off, and the only thing it can hit is a body, a human body, a young human body. And they're losing just tremendous numbers of mostly soldiers. Just the cities and towns have been largely demolished. It's a shame what's happened to that country. It would have never happened if I were president. That I can tell you. Would have never happened. It's to look at that. And October 7th would have never happened either, by the way, Middle East. But we'll get it. I think we'll get it. We'll get something done. We're going to be meeting, actually tomorrow. They're meeting in Munich, as you know, and we're going to have some other meetings, and I'll be dealing with President Putin largely on the phone, and we ultimately expect to meet. In fact, we expect that he'll come here and I'll go there, and we're going to meet also probably in Saudi Arabia. The first time we'll meet in Saudi Arabia, see if we can get something done. But we want to end that war. That war is a disaster. It's a really bloody, horrible war.
Unahitaji bima yenye uhakika na huduma bora? Solutions AR Insurance ndio suluhisho lako kwa mahitaji yote ya bima. Tupigie leo kwa ajili ya bima ya afya kwa wafanyakazi wa kampuni na watu binafsi, bima ya vyombo vya moto, motor insurance, bima ya safari, travel insurance, bima ya mizigo inayosafirishwa, goods in transit na bonds za aina zote. Solutions AR Insurance inatoa ushauri wa kitaalamu na elimu kuhusu bima ili kukuwezesha kuchagua kile kinachokufaa. Madai yako ni wajibu wetu na tunahakikisha unapata huduma ya haraka na ya kuaminika. Wasiliana nasi leo kwa email md@sar.co.tz, simu namba 0752 500 057. Tunapatikana Mbezi Beach Makonde, karibu na Red Hall. Solutions AR Insurance, tupo kwa ajili yako.